Sasa uliza jirani, Mungu tisa. God bless you so much. God bless you so much. Mungu akubariki sana. God bless you so much. Mungu akubariki. Nani mwingine tu? Tembea uje. Tembea uje, Yesu anaita. Tembea uje, Yesu anaita. Ni nafasi yako hii. It's your opportunity. Hakuna nyingine kama hii tena. Tembea uje sasa. Come courageous. God bless you, my mother. Tembea uje sasa. Tembea uje sasa. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu, karibu. Mungu akubariki mama. God bless you so much. God bless you so much. Karibu sana. Njoo. Tembea uje. Yesu anaita. Tembea, tembea uje. God bless you, my mother. Mungu akubariki sana mama. Tembea uje, Yesu anaita sasa. Tembea, tembea uje. Karibu mama yangu, akubariki sana. God bless you. God bless you. Tembea uje. Tembea na ujasiri, njoo sasa. Tumuitapo. Usibaki, usibaki. Usibaki hapo. Tembea uje. Uwe jasiri, uwe jasiri, njoo, uwe jasiri. Uwe jasiri kabisa, tembea uje, Yesu anaita. Uwe jasiri kabisa, hima, hima, njoo, Yesu anaita. Hima, tembea, Yesu anaalika. Tembea kabisa. God bless you, brother. God bless you so much, my good brother. Mungu akubariki kabisa ndugu yangu. God bless you, God bless you so much. Karibu. Nani mwingine tembea uje. Tembea uje, Yesu anaita. Tembea, tembea kabisa. Tembea kwa imani. Hebu uliza jirani kama anatamani kuja. Uliza, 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 uliza jirani kama je, unatamani kwenda? Uliza. Nimesema uliza, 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 don't assume. Uliza jirani, je, unatamani kwenda? Akisema ndio, mshike mkono mlete. Akisema ndio, mshike mkono mlete. Yupo Mungu, njoo uanze maisha mapya. Yupo Mungu, ana nafasi yako ya pili. Yupo Mungu, anaweza kuyabadili maisha yako. Yupo Mungu. Tembea uje sasa. Yu tayari kutimiza. Oh, yeye mwaminifu, yeye mwaminifu. Kwa nini sasa umati usisimame wote na tuje hapa karibu mpaka katika hii stand ya kamera, sote tuje. Usiache jirani kama amekaa, mshike mkono, mwambie twende, twende tukafanyiwe ombi la mwisho. Sasa tuondoke, mwambie jirani twende, twende, twende. Yesu anaitana kule mbele. Tembeeni sasa, mje nyote, tuombe, tuondoke katika halaiki hii sasa. Tembea uje sasa. Tuje sote, tuje sote, toka nyuma ya uwanja, toka nyuma ya uwanja, njoo mbele sasa. Wale wa mbali njooni nyote, Yesu anaita.
Mama, unajua kuna siku nyingine katika Biblia watu walijua Yesu yuko mahali na rafiki yao alikuwa ni kiwete, wakasema tutakachofanya tutoboa dari tumtumbukize, maanake hawezi kumfikia Yesu Kristo. Mara nyingine wengine wanahitaji msaada wa kuletwa kwa Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi nifanyie one favor, hebu shika jirani yako mkono, shika mtu mmoja tu mkono, hold one person's hand, shika tu mmoja, tulia tu mwanzo kambona, alafu tutaimba kidogo tu, dakika moja. God bless you. Shika, muulize, je, unatamani kubatizwa nikupeleke? Ask, hakikisha amekujibu. Ask. Evans, uliza huyo binti yako nyuma yako hapo, naona kuna mtu amemshika mkono huyo hapo. Uliza, uliza, je, God bless you Katore. Mungu akubariki Katore kwa kazi nzuri. Karibu mama kabisa. Nani mwingine? Uliza, je, unatamani kubatizwa? Okay. Akisema ndio natamani, mshike mkono mlete kwa Yesu Kristo. Mlete sasa, imba kambona, karibu. Mshike tu mkono mlete kwa Yesu Kristo. Fanya nini? Ili kwamba tuombe tutoke hapa sasa. Waleteni kwa Yesu sasa, waleteni kwa Yesu. God bless you Ruth. Mungu akubariki kabisa kwa kazi zako. God bless you my brother. Kwa ujasiri huo. Zizini palipo salama. Mwambie zizini palipo salama. Nje ni hatari, kuna mbwa mwitu. Mwambie aje. Waleteni sasa, waleteni kwa Yesu Kristo. Leta huyo kwa Yesu Kristo. Mwambie twende. Anaita kwa moyo wa huruma. Mwitikie huyo Yesu jioni hii ya kipekee. Usiende bila kufanya uamuzi huo. Nafasi yako Yesu amekupatia. Tembea kwa ujasiri uje sasa. Kwa ajili yako. Sasa. Tunamaliza sasa, tunamaliza. Tunamaliza, usijifungie nje. Njoo, Yesu anaita. Anaita kwa moyo wa huruma Yesu. Uliopotea njoo sasa. Basi Bwana na atukuzwe kwa hawa ambao wameitikia wito huu wa kipekee. Jamani, mnasemaje? Bwana atukuzwe. Iwapo umetusikia kutoka nyumbani na wena muda wa kukuruhusu ufike hapa uwanjani, nitasoma nambari yangu ya simu tena kwa mara ya pili leo. Unatamani kujitoa kwa ubatizo, unatamani kutembelewa kwako nyumbani kwa ombi, au unatamani
Power off.
ita kwa moyo huruma,
Wa uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja
anadumu
Bwana Yesu mchunga.
Basi nitakachofanya ni kuomba, alafu stima. God bless you choir members. God bless you so much. God bless you so much. Nitakachofanya ni kuomba, kisha stima ikirudi nitapaza sauti yangu kupeana nambari ya simu. Ila tulio hapa tuinamishe vichwa tunapoomba.
Amina.
Check 1 2. Sawa, nilikuwa nikisema Kama upo nyumbani na unahisi kwamba unataka kujitoa kwa wito huu wa ubatizo na labda ukuwahi kuwahi kwa sababu labda uko mbali, nambari ya simu ni 0700 0700 1066 74, 0700 1066 74, 0700 1066 74. Ukiwa unahitaji kujitoa kwa ubatizo kutoka nyumbani, tuma ujumbe mfupi, tuma hata please call me, piga hata reverse call. Ikiwa unataka kujitoa kwa ubatizo, wewe tafuta namba hiyo na Bwana atakubariki sana. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, utukuzwe kwa sababu tumeisikia sauti yako jioni hii ya kipekee. Tumetambua kwamba wewe ni Mungu anayebadili na kupeana nafasi ya pili ya maisha. Hivyo tunakusihi hata sisi ambao tulibatizwa zamani, utupatie nafasi ya pili hii leo ya kuanza tena upya katika jina la Yesu Kristo. Dhambi ambazo tumekuwa tukipigana nazo, hatia ambayo imekuwa ikitutawala, hofu ya maisha ambayo imekuwa ikitukabili, kutokea sasa Bwana, tuondoke hapa kwa ujasiri kwa Mungu wa mbinguni anayepeana nafasi ya pili. Ila Bwana, kuna wapendwa hawa ambao kwa imani na ujasiri wamepiga hatua, wamekwepa aibu ya umati, wamesema sitaangalia nani anayeniona, nitaenda manake Yesu ndiye aliyeniita. Na kwa sababu wamekuja kwako, ahadi yako ni kwamba yeye kwako ajaye hautamtupa kamwe. Hawa Mungu usiwatupe kamwe. Nakili majina yao kwenye kitabu cha uzima, wapatie nguvu na uweza wa kushinda dhambi. Iwapo walikuwa na changamoto za maisha kwa sababu ya kukuchagua usiku huo leo, fanya moja kati ya mambo mawili. Aidha Bwana ukaondoe changamoto hizo wakakushangilie, ama ukawapatie neema ya kukabiliana na hizo changamoto. Tenda kwa sababu wewe unaweza Bwana. Ikiwa kuna yule aliyekuwa na tatizo katika masuala yake ya kiuchumi, ukamfungulia njia katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna yule ambaye ana migogoro kwenye familia, ukatamke amani, furaha na upendo kwenye familia yake katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna yule ambaye amekuwa akipigana nguvu za giza, usiku huu leo Bwana, kwa mamlaka ya mbingu tunamweka huru katika jina la Yesu Kristo. Afanyike mtoto wako, aijue amani, aijue utulivu. Wote hawa ukawabatize kwa Roho wako Mtakatifu wanapoandaliwa kubatizwa kwa maji siku ya Sabato. Asante kwa sababu umetusikiliza. Utatuondosha kwa amani sasa, utatusafirisha vyema, utatukinga na ila za mwovu, na kesho utaturegesha tena kujifunza kutoka kwako. Ndivyo tuombavyo kwa imani kwa Yesu anayepeana nafasi ya pili, na kila mmoja aseme amina. Tuseme tena amen. God bless you. Asanteni kwa kuwa hapa. Mwe usiku mwema majirani. Mungu awabariki kabisa. Tusaidieni hivyo viti ambao ulikuwa umekalia hiki.